Hatuwezi kuendelea kuishi hapa. Kwa hiyo ni hata kama hiyo mambo bado inaendelea, inabidi tuchukue pia majukumu mengine tuanze.
Lazima tuandamane na wewe, ndio maana nimekuita leo hii, ndio nikitembeza huyu msichana wangu kumuonyesha mahali tutaweka nyumba na vitu zingine, we pia utakuwa kama ni msaidi kwangu, ambapo sasa wakati utakuwa unakuja na marafiki zako.
Nashukuru sana. Ah! Anaitwanga nana true love. Yes, mapenzi ya kweli. Unaonaje mapenzi? Si hata sina tubebana bebane.
Wanataka Aki.
Wow.
Hiyo ni kali.
Now this is what we call the love of the day. The true love. Yenye kula watu wanapendana ukweli, si ndio?
Hata mimi
Nimefurahi sana kukuona leo.
tulifika hapo mapema tukiwa na babe, tukiwa na sister yako.
Mbona unamuita babe?
Babe. Sasa naweza muita babe na uko hapa surely.
Hapana, mbona unamuita babe? Hapana, sio hivyo.
Sio hiyo.
Mbona unaita sistangu babe?
Kwani
Sijamuita babe.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs and my many minds.
halo halo. Lokoboko, Maasai Lenana. Watu wananiitanga mtu mkumbafu jamani. Na nimesema leo niko ndani, leo nimesema hapa nasi banduki. Nimesema sasa unajua hapa imeanza kuwa nyumbani. Leo sasa na mama kuhamia Machakos. Mkiona watu wa Nairobi, mkiona mnione sana sana Nairobi, mjue sasa nimesema upande wa Machakos. Leo nimesema labda nikeke kwa boma hii kidogo, tupige na baba story kidogo na Mwende. Na baba alikuwa amesema ako na jambo ya kutueleza. Habari baba?
Mzuri sana Masai, karibu sana tena kwa boma yangu, karibu.
Yes. Nashukuru.
Yeah.
Mwende, anakuaje?
Niko poa sana daktari. Oh.
Mimi nataka sasa nataka uanze kuwa na furaha. Unajua kwamba kujihuzunisha 24/7, sitaki uanze kujihuzunisha sana.
Niko sawa saa hizi.
Nataka ukuwe na mtu ambaye uko na furaha.
Saa hii niko sawa.
Kwa sawa. Sijala, unajua mimi nikishataja, ukiona male ni mataja daktari anakuja. Ukiona na mataja daktari basi.
Lakini si unajua inauma kweli.
Najua nauma lakini usijali. Najua nauma lakini usijali, mambo yanaendelea kuwa sawa. Kila kitu itakuwa sambamba.
Ni kweli.
Anyway, baba alikuwa amesema anataka kutupatia mwelekeo wa boma. Ndio tujue labda
Ni mimi nilikuwa tumeongea na baba, nilikuwa nataka kumwelezea kabla hiyo pesa yenye nilipatia dadangu, kuna pesa nilikuwa nimebakisha yenye nimekuja nayo. So hatuwezi kuendelea kuishi hapa. Kwa hiyo ni hata kama hiyo mambo bado inaendelea, inabidi tuchukue pia majukumu mengine tuanze, na kama ni ujenzi tujenge kanyumba kidogo at least ya kuishi, kwa sababu ukiangalia hapa sasa hii hata siwezi leta marafiki zangu.
Yes.
So nasikia vibaya kwa kweli, kwa sababu mimi sikuwa natarajia nikuje nikute kuko hivi. Nilikuwa nategemea at least nitakuta nyumba smart, nitakuta kumebadilika kila mahali. Yeah.
Okay, sawa sawa, haina shida. Sasa hiyo ni mtajadiliana na baba. Sababu najua sasa hiyo ni family issues. Sasa hiyo mtajadiliana na baba, alafu muone what next.
Yeah, ndio baba.
Naam. Wacha nikukaribishe tena Masai kwa mara nyingine, kwa sababu wakati ulituacha msichana wangu aliongea na mimi akaniambia ako na pesa kidogo alibaki nacho ambayo alikuwa anataka tutengeneze boma ili at least akikuja na marafiki zake iwe kwamba anakuja mahali pazuri.
Asante sana.
So na mimi nikasema sitafanya hilo jambo peke yangu, kwa sababu hata wakati nilipatwa na msiba hapa tulianza hiyo safari tukiwa na wewe, na kila jambo ninalifanya hapa kwa hii boma yangu lazima tuandamane na wewe. Ndio maana nimekuita leo hii, ndio nikitembeza huyu msichana wangu kumuonyesha mahali tutaweka nyumba na vitu zingine, we pia utakuwa kama ni msaidi kwangu.
Nashukuru sana. Sawa sawa, haina shida.
So msichana, kwa leo nataka nikuambie hilo wazo umenipatia ni wazo nzuri, na hakika kulingana na maoni yangu kama mzee wa boma niliona ni vizuri wakati tutakapojenga nyumba tuchenge nyumba isiwe mbali sana na kaburi la mama yako, ambapo sasa wakati utakuwa unakuja na marafiki zako we pia unafurahia kuingia.
Tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Msichana mdogo alikuaibisha wakati mlikuja hapa, ndio nikasema mimi pia kuna pesa nangojea hizo pesa bado, kama utalemewa nitaongezea hiyo nyumba ikamilike, kwa sababu hata ukiangalia pale nataka kuweka nyumba ya kuku huko, alafu pale nyuma kidogo pale nataka niunganishe na ile nyumba ya huko niweke kuku hapo.
Wapi?
Isitoshe pale nyuma
Lakini si huko ni mbali sana baba. Si afadhali hapa.
hapa, unajua naona kidogo nikiwa kama nimelala pale, huenda watu wakakuja hata usiku na wakafanya uhalifu. Ndio maana nimesema niweke hiyo nyumba karibu na mahali ninaishi, ili kwamba mambo na security iwe ni sawa sawa. Ama nitakuwa nimekosea?
Hapana, iko sawa baba.
Asante. So pia nilikuwa napendekeza hii boma sasa naona imekuwa kubwa na huenda tutatarajia wageni wengi tu sana. Nilikuwa naomba tu wakati nitamaliza ujenzi bado nitaweka geti pale, na hiyo geti ndio itakuwa inaingia direct ikikuja kwa compound, alafu ikidivert tu hivyo inaingia kwa hiyo nyumba tutakuwa tunajenga. Ili hapo nyuma ya hiyo nyumba pia tutaweka nyumba ndogo ya kufugia ng'ombe, kwa sababu maisha yenyu yote nimewalelea kitu kinaitwa maziwa. So hii boma kukaa bila ng'ombe bado itakuwa ni jambo la aibu, na nyinyi kama wasichana wangu, nyinyi ndio tegemeo langu. Sifai kama mimi mzee kukaa bila ng'ombe. So unaporudi tena pale mahali unafanya kazi, kumbuka hilo jambo la kununua ng'ombe ili naye tumjengee pale. Wakati utakuja utapata at least boma imebadilika na imekuwa sawa sawa. Jambo lingine, hii fence itakapowekwa hivyo lazima tuweke tena security lights, kwa sababu hapa mahali tunaishi unaona ni remote kidogo, na hapa kama mvua inanyesha usiku giza inakuwa ni totoro sana, ambapo tunataka mwangaza ili hata nikitoka ni at least niwe naona vizuri. So hilo pia ni jambo unafaa ulizingatie sana, na wakati utaenda pale ng'ambo ufikirie mambo ya kuweka security. Jambo lingine, mahali pale patapaki yuko chini, mimi bado napendekeza niwe ninaweka kitu kama mboga, hizi vitu za miezi tatu tatu. Na kama uko na wazo tofauti na hilo, pia unaweza niambia ikiwa nitakuwa nimekosea kwa kupanda hiyo mboga.
Hapana, naona kuko sawa baba.
Kuko sawa.
Kuko sawa.
Kuko sawa. So jambo lingine nilikuwa nasema utakapoondoka hapa, nataka uniachie hilo jukumu la kutengeneza boma, kwa sababu mlikuwa mnafanya mambo ambayo sikuwa najua na dada yako mdogo. Lakini kwa sasa hivi ninaomba nichukue hilo jukumu na mimi nipate kubadilisha ili boma. Na isitoshe, kwa sababu hata wakati mama yako alipoaga, tangu wakati huo sasa sijapata nguvu kabisa ya kufanya kazi. Ningeomba sana kama itawezekana tutafute mtu wa kutusaidia kazi hapa ili nami nipate muda mzuri wa kupumzika. Unalionaje hilo binti wangu?
Hapo kwa kufanya kazi, si bado dada yuko. Si bado yuko hapa. Kwa hivyo naona hapa hakuna mtoto mdogo baba, kwa hiyo. Na mimi bado nipo hapa. Usijali na hilo baba.
Nashukuru sana kwa sababu sitaki kufanya mambo kinyume na matarajio yenu. Sasa kama mama yuko, nyinyi ndio watoto wangu, tutakuwa tunakaa na nyinyi, tunajadiliana, tunastahili kufanya lipi, tukitoka hapa tufanye gani
Lakini unaonaje baba, hii geti ingekuwa upande huu kuliko huku.
kuliko pale. Ndio maana nilisema kabla nianze mambo ya ujenzi nyumba, mwanzo nilikuwa nimependekeza tuijenge hapa. Hapo tumepatana. Ndio maana nikasema siwezi fanya uamuzi peke yangu kabla ya nyinyi kuwalifu. Ndio maana nikaita hata Masai, kwa sababu Masai amekuwa ni mtu wa msaada sana kwangu, ili nitakapopendekeza kufanya hivyo na yeye pia atanisaidia kimawazo. Msichana wangu ameniambia, Bwana Masai, geti tuweke na huko. Na mimi nilikuwa nasema geti ikuwe hapa karibu na nyumba.
Kwa maoni yako wewe unaona tuweke geti mahali gani?
Sasa unajua it is a family talk. Hii ni maelewano ya familia, sababu najua huyu ndio first born.
Huyo ndiye msichana wangu.
Huyu ndio msichana mtangulizi wa boma. Kwa hivyo pia akiona labda amekwambia baba tufanye namna hii, basi pia uko na haki ya kumsikiliza.
Ni kweli.
Sasa unajua mimi siwezi anza kuambia ati gate mweke pande hii ama mweke pande hii. Unajua sasa hii itakuwa niingilia mambo ya familia. Na hiyo kwa kweli kijamii haikuangi mzuri. Kwa hivyo mkishaelewana na msichana, msichana akisema baba tufanye kitu namna hii, sababu alikuwa ameniambia kwa sababu dadake alimfail kwa mambo moja ama ingine, anaweza ana plani kurudi.
Haikuangi mzuri.
Sababu najua nyinyi ndio mnafaa kuwa na majadiliano, sababu pia uko na say kidogo, kwa sababu wewe ndio ni first born kwa
Nataka kwanza nipate pesa yangu, alafu na niache pia familia yangu iko sawa. So sirudi kwa sasa hivi, lakini nitakuja kurudi kwa sababu ya si unaona hapa hata hakuna stima. So lazima nishughulike mambo na stima kwa sababu dadangu amenifelisha kwa mambo mingi sana. Kwa sababu hiyo pesa sasa hii najenga nayo, nilikuwa nafikiria nitakuja nikute nyumba imejengwa, nifanye naye shughuli ingine, mambo na biashara.
ufanye na shughuli nyingine.
Lakini sasa ni hivyo. So nasikia nimeachwa na mama, nimeachwa na pesa.
Okay.
Yaani nasikia sana vibaya sana kwa kweli. Inauma.
Okay, sasa mama usijali, mimi naamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Na hiyo nakuhakikisha kwa 100% kwamba wakati daktari atadunda namna hii tu kwa hii boma pap, basi ujue sasa mambo iko sambamba. Hata usikuwa na wasiwasi na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nashukuru sana jamani kwa muda wenu. Na naona kwanza mnamwona kwamba msichana ameanza kurecover, si kama venye alikuwa hapo awali. At least sasa unaona anaongea, ameanza kuwa na healthy na sababu ya ile mambo amepitia. Najua wewe kama baba nilikuachia jukumu ya ku make sure kwamba msichana ako sawa.
Ni kweli.
Unamshughulikia moja mbili hapa, unampatia courage, unamwelezana naye tu, mnaongea naye pale, mnapiga story, asione ni kama umemwachilia sana.
Yes. Ni kweli.
Piga naye story pale, mnakamatana pale, basi unamweleza msichana wangu fanya namna hii, fanya namna hii. Na mambo ya dunia, unajua palipopangwa na Mungu binadamu hawezi pangua.
Ni kweli. Ni kweli.
Na lazima tukubali situation venye iko, na wanasemanga life must move on. Lazima maisha yaendelee mbele kwa sababu ndio hali ya dunia. Si wote tunasema, unasemanga si ni wapita njia.
Yes.
Tunapita, siku yake ikifika, Mungu akisema sasa wewe leo unalala Yombo, unalala Yombo. Hainanga shortcut. Jamani, till next time jamani, mimi nawashukuru sana kwa ile watu wanaendelea kunipatia support. Mnaniambia kwamba Maasai, tunataka kusupport namna hii, tunasupport namna hii. Basi na mimi nashukuru sana jamani. Till next time jamani, mimi nawapenda sana. Shukran kwa support. Till next time.